Mzigo unaanza, tunamuona huyo mtu amevaa kinyago, yupo kwenye gari anaendesha kwa haraka sana, alafu anamgonga huyo jamaa ambaye alikuwa anajaribu kuvuka barabara. Wakati huo mchezo unatokea hapo, kuna dada alikuwa anashuhudia yote, akawa amekimbia haraka, amemwahi huyo jamaa ambaye yupo chini, akawa anapiga makelele, jamani, msaada, msaada, msaada. Ile gari likawa limetia moto pale, alafu limeondoka kwa kasi sana. Akawa anamwambia wewe ni umegonga, alafu unakimbia, jamani, msaada, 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 msaada. Anaangalia kulia na kushoto kwa ajili ya kumsaidia yule jamaa ambaye amelala chini kwa muda huo. Hatujui nini kimetokea. Inaitwa Mustafa Mtupa na hii ni simulizi zetu. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike hadi uwezavyo. Tuendelee. Baada ya pale tunamuona dada alimfikisha mshikaji hospitalini, alafu baadaye kuna huyo askari akawa anamuhoja, akawa anamwambia niambie nini kilitokea, ulimuona mtu ambaye amemgonga na gari mshikaji? Dada akasema hajaona chochote kwa sababu ilitokea kwa haraka sana. Sasa huyo dada anaitwa Sadia, alikuwa na rafiki yake wa kiume ambaye anaitwa Kuchuku. Sasa Kuchuku alikuwa amekuja kumwangalia rafiki yake wa Sadia hapo ambaye ndo ametoka kumuokoa mshikaji kule, kawa mpata. Kwa bahati nzuri dada naye ndo alikuwa akirudi. Akamwambia vipi, pigie kwa muda mrefu sana ukuwa unapokea shida gani? Dada ikabidi amwambie ukweli kwamba alikuwa kwenye mizunguko yake, lakini ghafla akaona mtu anagonga. Baada ya kumuokoa akagundua kwamba mtu mwenyewe anaitwa Yerima Ghalba, tajiri mkubwa sana katika ile eneo lao, na alikuwa anamiliki kampuni ambayo ilikuwa inaingiza kiasi sana. Wakawa wanashangaa pale, umemuokoa Yerima? Akaambia nimemuokoa Yerima, mimi mwenyewe sikuwa najua, lakini baadaye ndo nikaja kusikia. Akaambia lakini jamaa anasikia hivi karibuni amekumbana na skendo kwamba yeye ananyanyasa wanawake, lakini bakaji, lakini pia amekuwa na vitendo vya ovyo ovyo, anatakatisha hela. Akaambia hata mimi nilisikia hivyo, ilikuwa kwenye habari, ilikuwa ni habari kubwa. Pia okay. So akawa amezungumza pale, mwisho wa siku mshikaji akawa ameondoka zake. Kesho yake Sadia akawa amekuja huko hospitali kuja kumwangalia mtu ambaye amemuokoa ikiwa anaendelea. So jamaa akuwa bado ameamka. Baada ya kuamka hapo akawa ameangalia kulia na kushoto, alafu akaambia vipi wewe ni nani? Akaambia samahani sana, sikumaanisha kuja kukuamsha hapa, lakini daktari aliniambia kwamba nije umeshaamka, nilikuwa mimi ndio mwanamke ambaye nilikuokoa. Jamaa akaambia oh okay, daktari aliniambia sana kuhusu wewe na nimesikia sana kuhusu wewe, nikushukuru sana kwa hicho ambacho umekifanya, kwa sababu bila wewe ningekuwa kwenye hali mbaya sana. Akaambia unaitwa nani? Akaambia naitwa Sadia. Akaambia ah, Sadia unaweza kuongea Hausa? Akaambia siwezi kuongea sana kwa sababu mimi familia yangu imekulia sana kwa mama, huko anazungumza na Kiyoruba. Sasa baadaye tunakuja huku tunamuona huyo mzee anaitwa Durodola. Yeye alikuwa ni mwanasiasa ambaye ana jina kubwa, alikuwa na pesa, alikuwa na nguvu na ushawishi. Sasa hapo kulikuwa na wasichana walikuwa wanamuita jamani, jamani Durodola. Akawa amepokea simu. Baada ya kupokea simu akawa anasema bado mzima, haiwezekani, naomba uende kwenye plan B sasa, kwa sababu tumemkosa kwenye plan A, inabidi tuende kwenye plan B. Nakuja kugundua kwamba huyu mzee ndio ambaye aliagiza yule mtu mwenye kinyago kule amgonge yule mshikaji. Hatujua na ugomvi gani zaidi, tuendelee kuangalia movie. Sasa baadaye tunarudi huko kwa Sadia, yupo zake nyumbani, alikuwa ameshuka hapo kuja kuangalia PC yake, alikuwa anafanya fanya kazi, lakini akawa anasikia nje kama kuna gari hivi inawashwa, alafu mtu anavuta mafuta. Kama ameenda kuchungulia pale kwenye kitobo cha mlango, amemuona mtu yupo kwenye gari akiwa amevaa kinyago. Kama ameshtuka sana, hajui nini kinaendelea. Sasa kesho yake huyo Sadia akawa ameenda tena kumwangalia mshikaji, na ilikuwa ni vizuri kwa sababu ndio siku ambayo alikuwa anaruhusiwa. Kwa akawa amemchukua amemleta hadi huku sehemu ambayo huyo jamaa Yerima alikuwa ndo anaishi. Akaambia umenishangaza sana, na una wema yani umepitiliza kwa sababu umeniokoa, lakini pia hukuniacha hivi hivi nikiwa hospitali, umekuwa ukija kuniangalia na hata leo umekuja kunisindikiza kunipeleka nyumbani. Akaambia basi kama vipi, ingia tuweze kupata hata kinywaji, kaa chini uweze kupata kinywaji, tuzungumze, nikushukuru zaidi. Akamwambia ningependa kufanya hivyo lakini na haraka, kuna sehemu nawahi, kuna kazi za watu sijamaliza, kwa hiyo siku nyingine. Sasa kuna mfuko ambao jamaa aliletewa akiwa hospitali. Walipofika hapo, baada ya dada kuondoka, Sadia kuondoka, akawa ameufungua, ameangalia ndani, amekutana na ujumbe umeandikwa na maandishi mekundu ya kwamba yani bado hatujamaliza. Sadia wakati anarudi yupo njiani huku akawa anahisi kama kuna mtu anamfuatilia, na kweli kuna watu walikuwa wanapita nyuma yake, hatujui ni kina nani. Dada akawa amepata na wasiwasi sana, akawa amekimbia akaja huku kwenye studio, hiyo studio ya rafiki yake huyo Kochuku. Kaambia kuna watu wananifuatilia, nilikuwa natembea tu mtaani, yani nishangaa kuna mtu nyuma ananifuatilia, nini kinatokea, sijui hapo wangapi, sijui nini kinaendelea, naona tu ananifuatilia, lakini kila nikipinduka siwaoni. Akaambia wewe tulia tulia, au ulikuwa umepaniki tu? Akaambia nafikiri kuna amenipata, amejua nilipo. Akaambia unatokea wapi kwani? Akaambia nilikuwa hospitali leo, nilienda kumsindikiza Elima, alikuwa akiruhusiwa. Yani wewe umemsaidia mtu, umekuwa ukienda kumtazama hospitali na umemsindikiza hadi nyumbani kwake, na ujue mtu ana maswaibu gani mpaka anagongwa na gari hivyo. Kwa nini unakuwa hivyo Sadia? Alafu pia unajua kwamba yule mtu amekuwa na matukio wanasema kwamba ni mnyanyasaji wa wanawake, kwa ni mbakaji, alafu wewe bado ukaenda tu hadi nyumbani kwake, mbona hujafanya jambo zuri? Ujihurumie wewe mwenyewe. Akaambia lakini yule mtu anaonekana kuwa ni mtu mzuri. Hapana, sasa unajua labda hao watu ambao wanakufuatilia yeye ndio amewatuma. Kwa hiyo una ignore alama za hatari Sadia, sio hivyo. Akaambia mimi sidhani kama ni yeye bwana. Akaambia okay sawa, lakini baki hapo, nichukue vitu vyangu nikusindikize nyumbani. So akawa amemsindikiza kweli nyumbani. Baadaye tunarudi huku kwa jamaa ya Yerima, namuona yupo na rafiki yake hapo anaitwa Abiola. Huyu Abiola alikuwa Nje ya nchi, lakini baada ya kusikia mshikaji wake amepata ajali akawa amekuja hapo kwa ajili ya kumtazama. Akaambia vipi, nini kilitokea? Akaambia nilijikuta tu bwana, gari imekuja imenigonga, alafu nikaa hospitali, sijui hata nani aliniokoa. Baadaye nikaja kuambiwa kwamba kuna huyo dada ambaye ndo aliniokoa. Okay, sasa wakati tunazungumza pale, huyo Abiola akawa ameona picha, anaambia vipi bwana, unaendelea tu kumfuatilia huyo jamaa? Akaambia siwezi kuacha kumfuatilia kwa sababu yeye ndo ameshika hatima ya kampuni yangu, siwezi kuacha kampuni yangu iteketee kwenye mikono yake. Nitafuta ushahidi, nitafanya kila ambalo linawezekana kuhakikisha namtia hatiani. Sasa tunagundua kwamba yule jamaa Durodola ambaye tulimuona kule yupo na wasichana amekuwa na bifu na huyo jamaa, na hatujui bifu lao linatokana na nini, lakini ndo imefikia hatua ya yule mzee kutuma watu kwa ajili ya kumgonga huyo jamaa na kumuua. Sasa Abiola akawa anamwambia kwa nini usiachana naye ufanye vitu vingine? Akaambia hapana Abiola, siwezi kufanya hivyo, yani siwezi kwa sababu kampuni nimeijenga kwa jasho na damu, siwezi kukubali ipotee kirahisi, heshima yangu ipotee kirahisi, siwezi. Sasa tunaona siku nyingine jamaa amekuja huko kwa Sadia, akaambia bwana, nimekuja kwa ajili ya kusema asante, kuja kwa ajili ya kukushukuru kwa kile ambacho umenifanyia vitu vyote. Akaambia umejuaje kama ninaishi hapa? Akaambia dunia ndogo sana, nimejua tu bwana unaishi hapa, maana nimekuja. Usijali sana, isikumize sana kichwa kuhusiana na nimejuaje unapokaa. Baada ya kuzungumza kwa muda, akawa amemsindikiza na mtoa nje. Sasa akawa amekutana na Okechukwu, akamwambia Okechukwu, vipi? Okechukwu akawa amemwangalia mshikaji, anambia wewe ni nani na unafanya nini hapa? Sasa Sadia akawa ameingia, akasema jamani jamani, akaambia njoo hapa, upo sawa? Kama nipo sawa, mbona nipo sawa tu jamani. Akaambia unaitwa Elima Garba, jamaa ambaye nilimuokoa. Akaambia namfahamu Elima Garba, mtu ambaye unahusika na masuala ya kesi za ajabu ajabu. Akaambia Okechukwu usiongee hivyo. Akaambia it's okay, acha tu niondoke, usijali Sadia, vitu vya kawaida tu hivyo, acha ongee. Baada ya kuingia ndani, huyo jamaa Okechukwu akawa anamsema Sadia, anambia vipi wewe, unamruhusu mtu mpaka aje nyumbani kwako, unampa mpaka address yako kwa nini? Akawa amemsema sana siku hiyo. Narudi huku kwa mzee Durodola, amepokea simu hapo, anazungumza, anaambia ndio ipo hivi, inabidi tutume meseji kali sana, meseji nzito iwafikie kwamba tupo serious na hichi ambacho tunakifanya, hatujui anazungumza na nani. Sasa tunaona huko Sadia amesikia hodi inagongwa. Baada ya kutoka nje anakutana na mfuko huu mwekundu hapa, alafu haoni mtu, kauchukua ule mfuko, amefungua ndani, umeandikwa found you, good to see you Sadia, alafu kuna kimdoli ambacho kilikuwa kimemwagiwa rangi nyekundu, unaweza kusema damu. Dada baada ya kupata ile meseji akawa anatetemeka kwa oga, hajui ndani anayemfuatilia nini kinaendelea kwenye maisha yake. Baadaye akamuita mshikaji wake Okechukwu akamwambia kile ambacho kinatokea, akamwambia nani amefanya hivi, sijui, kila siku napokea tu vitisho, mara nafuatiliwa, mara hivi. Sasa Okechukwu akamwambia mbona inaonekana tu kawaida hii, huoni kama anayefanya hivi unamfahamu vizuri? Akamwambia mimi sidhani bana, hao watu ambao unawasema kama watakuwa wanahusika. Au jamaa Okechukwu akamuuliza, au kuna mtu umegombana naye hivi karibuni? Unajua mimi sina rafiki yote, yangu ni wewe tu, nani nitagombana naye? Akaambia basi mimi nina wasiwasi sana na yule jamaa yako Elima yule, inaonekana yule ndo atakuwa anafahamu hivi vitu na yule ndo ambaye anakuchezea hii michezo. Haiwezekani, kwa sababu tangu umekutana naye yeye ndo amekuwa akifanya mambo, na ujiulize address yako aliijuaje mpaka akaja hapa nyumbani. Sasa dada baada ya kuambiwa vile, akawa amekuja huko kwa Elima. Sasa alivyoingia hapo akawa amekutana na Abiola, akaambia hey, vipi salama, mimi naitwa Sadia, nimekuja kumwangalia hapa Elima. Akaambia Elima ametoka kidogo, ameenda kuchukua vitu kwa ajili ya kunywa vinywaji, lakini ameniambia vitu vingi sana kuhusu wewe. Unajua yule jamaa ni rafiki yangu, kwa hiyo ameniambia vitu vingi sana kuhusu. Kama unaweza kumsubiria basi kaa chini uweze kumsubiria. Lakini dada baada ya kusubiria kwa muda akaambia mimi naondoka kwa sababu anachelewa, lakini akija mwambie kwamba nilikuja hapa. So baadaye baada ya Elima kufikishiwa ujumbe, akawa amekuja huku nyumbani kwa Sadia, akawa amefika hapo amesalimiana naye. Sasa wakati anataka kuanza kuzungumza, mara ghafla inakuja gari ambayo ina mtu amevaa kinyago, alafu ameonyesha ishara hivi kama ya kuchinja. Pale pale Elima akamchukua Sadia akamuingiza kwenye gari. Sadia anauliza nini kinaendelea? Akaambia Sadia ingia. Baada ya kuingia pale, jamaa akawasha gari wakaondoka eneo hilo. Baada ya pale akamchukua akampeleka hadi nyumbani kwake, akamwambia nini kinaendelea, hebu niambie. Yaani tunafuata na watu wamevaa vinyago, hao wanichukua nileta kwa nyumbani kwangu, niambie nini kinaendelea. Akaambia calm down, calm down, tulia, tulia, usiwe na makelele, tulia. Sasa wakati wameingia ndani, mara wakakutana kuna picha yake yeye Elima pamoja na picha ya Sadia, alafu zimepigwa X tena nyekundu, maanisha kama ni kama watu ambao tayari wameshafariki. Dada kana analalamika sana, hivi niambie ukweli nini kinaendelea, nimekusaidia maisha yako, mimi nipo kwenye hatari kwa sababu tu nimekusaidia maisha yako, niambie ukweli nini kinaendelea, nini kinaendelea Elima? Akaambia hapana, sio hivyo, haipo hivyo. Akaambia yani naona kabisa maisha yangu yapo hatarini. Akaambia mimi nitakulinda, yani uonekani kama una uhakika wa kunilinda wewe, uonekani, niambie ukweli nini kinaendelea. Jamaa pale ndio ikabidi amwambie ukweli, akaambia wakati uchaguzi unafanyika, uchaguzi uliopita unafanyika, mimi nilikuwa nimepewa tenda na kampuni yangu, yani kampuni yangu ilipata tenda kutoka serikali ya kuandaa mfumo kwa ajili ya masuala ya kupigia kula. Kwa hiyo mfumo ulikuwa ni kwa ajili ya kuhesabu kula, kuangalia kula ambazo zimeharibika na in short ku overseas kila kitu ambacho kinahusiana na uchaguzi. Akamwambia na nilipo hela nyingi sana kwa ajili ya kufanya hiyo kazi kupitia kampuni yangu, na sikufikiria chochote, yani mimi niliamua tu kuingia mzima mzima kwa sababu hela Zilizowekwa zilinichanganya, lakini siku moja kabla ya uchaguzi kufanyika, ilibidi niangalie kwa mara ya mwisho ule mfumo wote ili kujua kama kuna kitu ambacho hakijaongezwa ili isije kuleta tabu baadaye. Sasa lakini baada ya kuangalia vizuri, nikagundua kwamba kuna watu wameuchezea mfumo, na mbali ya mfumo kuwa utahesabu kula, lakini pia utakuwa una manipulate, yani utakuwa unafanya uongo, jambo ambalo lingeenda kupoteza juhudi za wapiga kula. Watu wangepiga kula zao, lakini kula zingechanganywa changanywa na kusingekuwa na uchaguzi wa huru na wa haki. Kwa baada ya pale nikaamua tu kitu kimoja kwamba nikauharibu mfumo wote, nikauharibu mfumo wote wa ule ambao umeuweka kwa ajili ya kumanipulate ama kuharibu masuala ya uchaguzi. Na tangu siku ile kuna watu ambao ilibidi washinde uchaguzi wakawa wamefeli, na tangu hapo mimi maisha yangu yamekuwa ni kufuatiliwa, maisha yangu yamekuwa ni kuandama. Tena kuna huyo mtu ambaye yeye ndo anatuma watu kwa ajili hata kutaka kuniua. Sijawahi kupata amani tangu hapo. Akaambia sasa kwa nini unakutafuta? Akaambia sijui yani kwa nini. Yule labda anafikiria mimi nimechukua kopi za vile vitu ambavyo walikuwa wanavifanya kule na nitaenda kuwashtaki sijui, lakini mimi sina mambo, sitaki kufanya hivyo vitu. Lakini sijawahi kupata uhuru, sijawahi kupata amani tangu hicho kipindi cha kupata hilo dili mpaka sasa. Akaambia lakini kuna mtu mmoja mkubwa sana serikalini ndio ambaye amekuwa akiendesha hii shughuli zote. Watu wengine wote walishaniachaga, lakini yeye bado ameendelea kuniandama na kunitaka. Akaambia sana kuamini vipi mtu kama wewe? Na kuamini vipi? Akaambia naelewa jinsi ambavyo unajisikia, naelewa sana unavyojisikia, lakini huo ndio uhalisia. Sasa baadaye tunakuja huku kwa huyo mzee ambaye ndo anamtafuta sana Elima. Sasa kuna mtu anaongea kwenye simu akawa anamshauri, wewe huoni kama ni muda wa kuachana naye mshikaji, aendelee tu na maisha yake? Jamaa akasema hapana, Elima inabidi alipe, huwezi kumsamehe. Huyo mtu wa upande wa pili akamwambia sawa, kama ni hivyo ndio ulivyoamua, endelea. Sasa baadaye Sadia akawa amekuja kwa mshikaji wake Okechukwu, akawa anamwambia bwana, ulichoniambia kuwa ni kweli, yaani haya masuala yote haya yanahusiana kabisa na mshikaji yule Elima, yeye ndio ambaye chanzo cha haya yote, yeye kwa sababu ana maadui ambao wamekuwa wakimfuatilia. Kwa hiyo baada ya mimi kumsaidia uniunganisha kwenye hicho kuona mimi wanataka wanifanyie kama vile ambavyo walikuwa wanataka wamfanyie mshikaji. Sasa Okechukwu akawa amefanya utafiti kidogo, akawa ameajiri watu ambao wanaweza kumsaidia kuchukua taarifa sahihi zinazoweza kuonesha huyo mtu ambaye yupo na kisasi na Elima naye wamfahamu vizuri, ili kujua wanaanzia wapi. Wapo walikuwa wanazungumza na hao watu, akaambia nita appreciate kama mtanifanyia hiyo kazi na kila kitu kitakuwa sawa. Sasa baada ya muda kweli zile document ambazo zinahusiana na huyo mtu anayetafuta sana Elima zikawa zimefika mikononi kwa Okechukwu. Akawa amempigia simu huyo mtu ambaye amezituma, akaambia nimepokea hizi document, lakini una uhakika nazo, kila kitu kipo sahihi kweli? Huyo mtu wa upande wa pili akamwambia kila kitu kipo sawa. So baadaye akawa amekuja huku kwa Sadia, akawa anamuonesha, anamwambia mtu ambaye amekuwa akimtafuta sana Elima na kutaka kutoa maisha yake huyo Dola, huyo mzee hapa. Sasa dada baada ya kuona hiyo picha aliyogundua kwamba huyo mzee aliwahi kuwa kwenye mahusiano na huyo dada na alikuwa akimtesa sana. Kwa dada baada ya mateso kuzidi akaamua kukimbia kutoka kwenye jumba la huyo mzee na mwisho wa siku kuja huku kuanzisha maisha yake mapya. Lakini tangu muda huo huyo mzee amekuwa akimtafuta sana. Kwa hiyo ndio maana hata siku ile wakati anaanza kufuatiliwa fuatiliwa akawa anasema itakuwa labda amejua nilipo, alikuwa anamaanisha huyo mzee. So hapo wakawa anajadili, huyo Okechukwu akamwambia hapa kilichoonekana ni kwamba baada ya wewe kumsaidia mshikaji, jamaa amekuja kugundua wewe ulipo, na ile ajali imesaidia kujua wewe unapatikana wapi, na pengine sasa huyo mzee anataka kumaliza visasi vyake vya watu wawili kupitia situation moja. Kwa hiyo inavyoonekana hapo wote mmeingia kwenye mtego. Wewe alikuwa anakutafuta muda mrefu, lakini yule Elima alikuwa anatafutwa pia muda mrefu. Kwa hiyo wote sasa ameamua kufocus, na ndio maana haya yote wewe anakuta, lakini pia na yeye Elima anakuta. Sasa baadaye ikabidi amuite Elima. Na Elima kuingia hapo akamwambia vipi, kuna kitu kimetokea? Dada akaambia hapana, yani sio kitu serious sana, lakini kuna kitu nataka nikwambie. Kana namuelezea kwamba mimi niliwahi kuwa kuhusiana na mzee mmoja hivi, hiyo sikuwa na ada ya kulipa shule, kwa hiyo nikaamua kuingia naye kwenye mahusiano kwa ajili ya kuhakikisha kwamba naweza kusustain, naweza kusoma. Lakini baada ya kuingia naye tu kwenye mahusiano, huyu mzee alikuwa akinicontrol sana, alikuwa akicontrol zungumza naye na kila kitu kwenye maisha yangu, sikuwa na uhuru. Kwa hiyo baada ya muda mrefu wa mateso, kaamua kukimbia kutoka kwake, na huyo mtu huyo ambaye wewe ndo anakufuatilia kwa sasa anaitwa Durodola Oluwale. Jamaa akawa ameshtuka sana, unasema anaitwa nani? Durodola Oluwale. Kaambia kwa hiyo mimi sasa nimekurudisha kwake, nimemfanya ajue wewe unapatikana wapi. Huyo dada akaambia hapana, hiyo sio kosa lako, sio kosa lako hata kidogo. Jamaa akawa disappointed sana, akaambia sikuwa najua hicho ambacho unaniambia, yaani hichi kitu unachoniambia kwa sasa ni kipi, lakini nakuhakikishia kwamba nitapambana kuhakikisha na kusaidia. Dada akamwambia mimi ninaogopa sana. Shija akasema nakusanya ushahidi wa kuhakikisha jamaa anatumikia ama analipwa kwa kile ambacho amewafanyia watu mbalimbali. Sasa baada ya muda Okechukwu akawa amekuja huko kwa Sadia, anamwambia leo nimekuja, nataka nikwambie rasmi kwamba nataka kuishi humu ndani ili kulinda, kwa sababu sina kabisa amani ya kwamba utakuwa sawa ama utakuwa salama kwa sababu ya kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo nimekuja hapa kuja kukulinda. Dada akamwambia vipi wewe, yani umekuja hapa kutaka kunilinda, mbona una overdo things, yani unafika mbali? Akaambia hapana, wewe tatizo chukulia mambo serious.
Lakini hichi ambacho kinaendelea sio kizuri kabisa. Hawa watu nia yao ni kukutoa uhai. Sasa Sadia akawa ameitisha kikao, amemwita huyo mshikaji Elima, lakini pia amemwita rafiki yake Chuku alikuwa anakaa naye ndani. So akawa anawaambia kwamba najua nini hichi ambacho kinaendelea kinatugusa wote, kinatuaffect wote. Wewe Elima umejaribu kukusanya ushahidi kwa mwaka mzima, lakini haujafanikiwa kutia hatiani mzee yule Udolola, eh? Lakini pia na mimi nimejaribu kukimbia kutoka kwake, amefanikiwa kunitafuta. Sasa huu sio muda tena wa kukimbia, muda wa kupambana naye. Kwa hiyo lakini jambo la kwanza linatakiwa tujue, lazima nyinyi wawili muwe sawa, muelewane. Mshikaji huyo Okechukwu pamoja na Elimu hawakuwa wanapatana hata kidogo. Kwa dada akawa anaambia lazima wawe sawa, waelewane ili waweze kufanya kazi pamoja kuhakikisha kwamba yule mzee mhaini mhalifu analipwa kwa kile ambacho amekifanya. Baadaye dada akaambia pia na yeye pia atakuwepo kwenye hayo mapambano kuhakikisha yule mzee analipwa. Akamwambia wewe hutakiwi kuhusika, akaambia hapana, nimechoka nyinyi kuona ndio mnipambania tu, nataka na mimi niwepo kwenye hayo mapambano kisha nasaidia. Baadaye ikawa hajafikiwa mwafaka, Elima akawa ameondoka, amebakia Okechukwu pamoja na Sadia. Okechukwu anamwambia hutakiwi kujiingiza kwenye haya. Sadia akaambia mimi ndo namfahamu yule mzee, tena nimedate naye, kwa hiyo nafahamu udhaifu wake, nafahamu kile kitu ambacho kinamuhusu. Kwa hiyo mimi ni mtu sahihi kuwepo kwenye hii vita, sihitaji kukaa nyuma kuangalia, nahitaji kuhusika. Sasa baada ya pale ikabidi wakubaliane. Siku hii tunaona wapo wanafanya kazi pamoja, wanakusanya ushahidi wa kile ambacho kinatokea kumuhusu huyo mzee. Sasa walikuwa wanakaribia sehemu nzuri sana, kumbe kile ambacho kinatokea huyo mzee alikuwa anapata taarifa. Kwa hiyo siku hiyo akawa amepokea simu pale, akawa anasema okay, sawa sawa, kama ni hivyo basi nitajua cha kufanya. Sasa siku hii tunamuona Sadia anagonga mlango kwa nguvu sana, anaingia ndani hapo, jamani jamani, huyu jamaa Okechukwu anamwambia vipi, nini kinaendelea? Anamwambia jamani, wamechukua kila kitu, wamechukua kila kitu changu, jamani, na alikuwa anataka kunichukua na mimi. Akamuuliza hebu tulie, niambie nini kimetokea. Akaambia nilikuwa najaribu kuingia kwenye gari yangu, wametokea watu wameanza kunitaka kuniteka na kuchukua vitu vyangu, lakini nikapiga makelele. Kwa baada ya kupiga makelele wakawa wameniacha, lakini wamechukua vitu vyangu. Ile makelele ilikuwa yameita na watu wengine ambao walikuja pale, wakawa wanauliza nini kinatokea hapo. Wale majambazi wakawa wamekimbia, lakini ushahidi na kila kitu ambacho tumekigather kwa muda mrefu hapa tulichokuwa tunapambana vyote vimepotea. Ni vipi? Sasa siku hii tunarudi kwa mzee huyo Bazazi, kuna mwili wa mwanamke umeletwa, alafu huyo mlinzi anaulizwa na akamwambia kwamba amefariki akiwa anapigana na mama askari. So baada ya kuoneshwa sura huyo dada, tunakuja kugundua yeye ndo alikuwa nyuma ya haya matukio yote ambayo akitokea hivi karibuni. Yeye ndo alikuwa akimfuatilia siku ile Sadia, lakini pia yeye ndo ambaye alikuwa anawapiga picha Elima, Sadia pamoja na huyo Abiola wakiwa wanaongea hapo, alichukua picha yao, na yeye ndo alikuwa akipeleka hiyo mizigo ya vile vipaseli vile vinavyoonyesha kwamba alama ya hatari, mara sijui tunakutafuta, mara sijui vizigo vinaonyesha kuwa na vidoli vyenye damu damu, yeye ndo alikuwa akipeleka. Sasa mzee akawa analalamika, kwa nini amefariki kabla ya kumaliza kazi yake? Hebu nigie simu yake kwanza. Mzee akawa amechukua simu ile, akawa ameangalia pale kuangalia kama anaweza kapata chochote. Sasa baada ya kutazama ile simu, akawa amekuta kuna video. Hiyo video ilikuwa ni ya Sadia pamoja na Elima akiwa na Abiola. Sasa siku hii Elima alikuwa anatoka, huyo Abiola akaniambia jamani, nakufuata unapoenda, nakufuata unapoenda. Sasa wakati wanataka afungue mlango kwenye gari, akawa amepokea simu hapo, halo, alikuwa anapigiwa na huyo mzee. Hey, halo vipi old friend, rafiki wa zamani, unaendeleaje? Jamaa pale pale sura ikawa imebadilika, akawa amemwita amemwambia njoo, ninahitaji kukutana na wewe. Jamaa tangu apokee hiyo simu hakuwa kwenye amani kabisa, hatujui yeye na huyo mzee walikuwa na mishe gani. Kweli akawa amekuja moja kwa moja kwa huyo Dola, mzee ambaye amekuwa akimtafuta sana Elima. Akamwambia ni muda mrefu sana tujakutana, lakini nimekuita hapa kwa ajili ya kulipa deni ile ambalo ulikuwa ninakudai. Kama unakumbuka, uliahidi kwamba utalipa chochote kile ambacho utakuwa na kihitaji, na ule muda sasa umefika wewe kulipa. Akaambia umenipataje? Akaambia mimi nina macho kwenye mji mzima. Sasa baada ya pale unarudishwa kwenye kumbukumbu, unamuona Abiola akiwa anamuomba msamaha huyo mzee Dola, mwambia kwamba nisamee sana, sikujua kama ile container litakuwa vile, vijana wangu ndio ambao wamesababisha ile hasara, lakini nisamee sana, sina hela kukulipa na kuhakikishia kwamba haitojirudia tena. Huyo mzee akamwambia unajua nini, labda uende ukauze figo lako lingine ili ulipe hela, na ukiuza figo unafariki. Akamwambia mzee, nisamee sana, sikuwa namaanisha kufanya hicho ambacho nimekifanya, imetokea tu bahati mbaya, naomba nisamee sana, nitafanya kazi kwa bidii kuhakikisha nalipa hela yako. Baada ya kulalamika sana, huyo mzee akamwambia huna haja ya kunilipa kwa sasa, lakini kuna siku isiyo na jina nitahitaji unilipe na utatakiwa kufanya. Kwa bwana pia tunarudishwa huku sasa siku husika, anamwambia unakumbuka kile ambacho kilitokea? Akamwambia sasa ninachohitaji wewe unifanyie kwa leo. Kama amempa kichupa kidogo, akamwambia hichi kichupa unakiona hichi ni sumu, nataka uende ukaeke kwenye kinywaji cha Elima, nataka umuondoe Elima, umuue. Abiola akasema hapana, unajua mimi siwezi kufanya hivyo, eh? Elima ni kama ndugu yangu mimi, siwezi kufanya hicho ambacho nataka nifanye. Akamwambia uweze kufanya eh? Okay, sasa sikiliza, namba 14 Adebola Close off Admiralty Way, second flat and the two story building by the right. Jamaa akawa anasikiliza kwa makini, anaambia vipi, hiyo ni address ya dada yangu, unamaanisha nini kusema hivi? Akamwambia ah, kama umejua kama ni address ya dada yako basi inabidi Inabidi alama ya hatari ianze kuingia kichwani mwako kwamba muda wote naweza kumfanyia chochote dada yako. Akamwambia mzee, usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo, siwezi kumuua rafiki yangu, siwezi kumuua rafiki yangu na kuomba. Akamwambia nilikwambia kwamba kuna siku utalipa na leo inabidi unilipe. Unilipa utakuwa unilipe ni kwamba inabidi uondoe uhai wa Elima, hakuna kitu kingine, hakuna kitu kingine. Na kama hutaki kufanya hicho ambacho ninakihitaji, basi nitaondoa kizazi chako chote, yani sio wewe, dada yako, baba yako, mama yako, yani ukoo wenu wote nitauondoa, nitauua. Nakupa wiki moja, inabidi ukamilishe hiyo kazi. Sasa baadaye huko tunaona Sadia, Elima pamoja na Okechukwu wamekusanya ushahidi wote, wamemwita huyu askari na akawa wamempa hapo, na askari anawauliza mna uhakika na hichi ambacho mmenipa, huyu shahidi ni kweli wenyewe? Akamwambia sisi tuna uhakika, huyu Sadia unamwona hapa ni victim, yani ni mhanga, na mimi mwenyewe pia nimekuwa mhanga wa matukio ya huyo mzee. Kwa hiyo tumekupa huu ushahidi, tuna uhakika kuwa utafanikiwa kumtia nguvuni na aende kulipa kwa hicho ambacho amekifanya. Wakamwambia kumbuka ofisa, kwamba mbali ya kwamba tumekupa huo ushahidi, pia tuna kopi za document. Kwa hiyo kama utajaribu kutusaliti, kitu ambacho kitatokea ni kwamba tutachukua hizi kopi nyingine na tutaenda kwenye vyombo vya sheria kuhakikisha kwamba tunapata haki. Akaambia nyinyi, mimi ni polisi officer, sije mkadauti kuhusiana na uaminifu wangu, kuhakikishie tu kwamba nitafanya kazi yangu kadri vile ambavyo naweza. Baada ya pale tutamwona Sadia anakumbatiana na mshikaji, tayari kuna pattern zimeanza kutengenezeka juu yao kidogo kidogo. Sasa Elima akaa anampigia simu Abiola muda mrefu sana ampate. Nasema Abiola amekumbwa tatizo gani? Mbona hapokei simu? Abiola yupo hapo anatazama picha ya mshikaji, rafiki yake amepewa kazi ngumu sana kuhakikisha namuua, na asipofanya hivyo basi familia yake yote inauliwa. So hapo ameshuka kwenye gari ameenda kwa jamaa, anaambia nini kimetokea eh? Upo sawa? Mbona uonekane kuwa upo sawa? Una mawazo sana. Akaambia nipo sawa, jisikii tu vizuri lakini nipo sawa. Akaambia ika tu kinywaji hapo tunywe, cheers cheers. So baada ya muda huyu Elima akasema acha nikachukue vinywaji zetu tuje tupige. Akawa ameenda ndani. Mshikaji Abiola akawa amechukua kile kichupa ambacho amepewa na mzee Dola, akawa anataka kuweka kwenye kinywaji ambacho Elima alikuwa anakunywa. Mara ghafla anaingia mapolisi, wanaambia hey, hey, usije ukaondoka, usije ukatembea, usije ukainuka ukafanya chochote hapo hapo, tulia tulia, piga magoti. Mara ghafla Elima akawa amerudi, anamwambia nini kinaendelea hapo, mbona umemweshia mshikaji wangu bunduki? Akamwambia tumekuja, huyo ni suspect miongoni mwa watu ambao tunawashuku, ameonekana kuwa akiingia na kutoka kwenye apartment ya Dulo, inawezekana akawa ni miongoni mwa watu ambao wanatumika na Dulo kwa ajili ya kukuumiza wewe. Akamwambia Mr. Elima, usitufundishe kazi za kufanya, tumekuwa tukimwangalia kwa muda mrefu, na hapo tulichokuwa tunataka kuona ni akiweka hiyo sumu kwenye kinywaji chako, kwa sababu amepewa sumu na Mr. Dola kuja kukuwekea. Kwa hiyo hapo tulikuwa tunajaribu kuona ataweka, na kweli alikuwa akijaribu kuweka hiyo sumu. Kwa hiyo kwa hayo tu imetosha kuonesha kwamba huyu mtu ni miongoni mwa watu ambao wanatumiwa na Mr. Dola na anafaa na yeye kuwa miongoni mwa watu ambao watakamatwa. Baada ya kuambua vile, Elima akawa anasema wewe unafanya kazi na Durodola eh? Kwa nini? Kwa nini unashirikiana naye kutaka kuniua? Hebu ongea hapo eh? Ongea, utazungumza. Jamaa akawa amepata nikugumizi pia, anaambia rafiki yangu, rafiki yangu, blaza, blaza, unaita blaza? Unaita blaza, ulikuwa ukijaribu kutaka kuniua hapa nyumbani kwangu. Akaambia samahani sana, walinitishia kutaka kumuua dada yangu. Akaambia kwa nini kuniambia eh? Kwa nini hukuniambia? Akawa ameruka pale anamkaba shingoni, maaskari wakawa wamemtetea pale. Baada ya pale akamwambia mimi siwezi kukusamehe. Kwa maaskari wakamchukua wakaondoka naye. Baada ya pale maaskari wakawa wameenda kwenye nyumba ya mzee Dola, wamuonyeshia bunduki, wanamwambia upo chini ya ulinzi. Akaambia nyie mnataka kazi zenu ama muitaki? Yaani mnataka kunikamata mimi? Wakamwambia Honorable Durodola, upo chini ya ulinzi, una haki ya kumwita mwanasheria. Akaambia naweza nikamwita kamishna wa polisi hapa nikampigia simu aweze kuwafuta kazi au mtaka kazi zenu? Wakaambia sisi hatujui kuhusu hilo, tunachokijua ni kwamba tumekuja kukukamata na tuna ushahidi na vielelezo vyote. Kwa pale wakawa wamemtia nguvuni na kuondoka naye. Marudi huku tunamuona Okechukwu, tunamuona Elima pamoja na Sadia wanasherehekea ushindi. Akawa anaambia kama kuna mtu ambaye angeniambia kuwa rafiki yangu yule Abiola ni miongoni mwa watu ambao wanisaliti, nisingemuelewa hapo awali, lakini katika hali ambayo sio ya kawaida, naye ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanashiriki kunisaliti, kitu ambacho kimeniumiza sana. Baada ya pale akawa amepata vinywaji, amegonga cheers zamana kabisa, na baadaye Okechukwu akawa ametoka nje ameondoka, akawa amebakia Sadia pamoja na mshikaji Elima, wakawa wametazamana pale. Elima akawa anamwambia Sadia kwamba kwa muda mrefu sana tangu wameanza kukutana amekuwa akimwangalia na amekuwa akipendezwa naye kila siku na angependa kumtoa date, na baada ya kumtoa date atambusu mkononi, akawa anamuonyesha ishara pale, atambusu mkononi. Baada ya kumbusu mkononi atamkisi ikiwa atamruhusu kufanya hivyo. Akamwambia ili unikisi lazima uniwin. Akamwambia nafikiri tayari nimeshakuwin. Akamwambia una uhakika? Akamwambia ninafahamu, ninajua kwamba nimekuwin. So mshikaji pale pale akawa amemsogelea dada alafu akamkisi. Baada ya kumkisi ni rasmi kwamba umeingia kwenye mahusiano, na baada ya muda ndoa ikapita. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni simulizi zetu. Mzigo ulikuwa unaitwa Missing Piece. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike kadri wezavyo.